Hii ni Koti Store na mimi ni Christopher Masami. Leo naeleza kitu kimoja, chakula cha mwisho kwenye adhabu ya kifo. Hii inakuwaje? Ikoje? Kuna kitu kimoja ambacho mfungwa ambaye amehukumiwa kufa au amehukumiwa kifo yani kunyongwa mpaka kufa au kifo, anaomba. Imekuwa ni kama tamaduni, lakini si haipo mara nyingi kisheria. Lakini ikoje tamaduni mpaka kuwa kisheria? Ni kwamba ni pale ambapo inapokuwa iwe ina sifa zifuatazo. Moja, haiharibu au haikinzani na sheria yoyote. Sasa inakuwa vipi mfungwa anapewa hiyo option? Mara nyingi wafungwa ambao wamefungwa kwa wamehukumiwa kifungo cha adhabu ya kifo huwa kabla ya kunyongwa huwa wanapewa option ya kufanya ombi la chakula cha mwisho, chakula ambacho atakachokula kabla ya muda mchache tu wa kunyongwa. Na chakula hichi inategemea, kwa mfano kwa Marekani ipo tofauti tofauti. Kuna majimbo yameweka yana bajeti ya kiasi fulani kwa ajili ya chakula hicho kwa ajili ya mtu mmoja, kuna mengine kiasi fulani kwa ajili ya huyo mtu, kuna mengine walifuta kabisa. Walifuta kwa sababu gani? Walifuta kwa sababu kuna wafungwa baadhi walishawahi kuagiza chakula kingi kizuri, lakini walipofika pale hawakula. Kwa hiyo wakaamua wafute. Lakini kwa nini waliweka hii mtu at least ale kabla afanye ombi la chakula kabla ya kufa? Waliweka kwa sababu waliamini kwamba kumnyonga mtu ambaye akiwa na njaa si vizuri sana. Ni vizuri akiwa ameshashiba ndio aweze kufanya hiyo kupata hukumu yake ya kifo. Sasa hii ikoje kwa Marekani? Inakuwa inaheshimiwa kidogo. Sasa kuna watu ambao waliagiza wanaita crazy meal, yani chakula kile ambacho walishakiagiza wanaita ni insane meal, yani waliagiza vitu ambavyo ni tofauti na vitu kama hivyo. Hii nataka kutoa zana tofauti kidogo kwamba katika hii chakula cha mwisho pia hauruhusiwi kuagiza vitu kama pombe, tabako na vitu vingine. Kwa nini? Vileo. Kwa nini? Ni kwa sababu lengo si kupata kilevi au kuagiza vitu ambavyo viko kinyume na taratibu za sheria. Kwa mfano, tumekuwa tukihadisiwa kwamba chakula cha mwisho au ombi la chakula cha mwisho unaweza ukaagiza labda sijui bangi na nini. Hapana, kuna vitu ambavyo haviruhusiwi kabisa. Sasa kuna watu ambao walishaagiza wanaita cleansing meal. Kwa mfano, kuna mtu ambaye aliomba apewe vegetarian pia pizza ambayo si ya nyama, ambayo inakuwa imepikwa kwa vegetable. Sasa baada ya kuomba hivyo, akaomba wapewe watu ambao hawana makazi, yani homeless, lakini mamlaka zilikataa. Hivyo jamii baada ya kusikia vitu kama hivyo, basi wakanunua pizza hizo na nini, wakagawa kwa chakula. Kwa hiyo cleansing hii chakula cha mwisho, ombi la chakula cha mwisho ni kwa ajili ya watu wale ambao wamehukumiwa kwa adhabu ya kifo, na anakula pale ambapo ana muda mchache anakaribia kunyongwa. Lakini pia anaweza akala na wenzake, anaweza akala na wafungwa wenzake au wazazi au vipi. Kuna mwingine aliagiza keki ya birthday kwa sababu siku ambayo ananyongwa ilikuwa ni mwezi mmoja kabla ya birthday, yani mwezi ujao ilikuwa ni birthday. Kwa hiyo akaagiza keki ya birthday. Kwa hiyo ndio inaitwa crazy meal, kwa sababu watu hawakutegemea kama ataagiza birthday. Mwingine anaagiza steak ya kutosha na nini, anakula, mwingine vikifika hapo hali. Kwa hiyo kuna namna vitu, kuna vituko mbalimbali ambavyo vinahusiana na hiyo chakula cha mwisho. Lakini lengo la video hii ni kutaka kuonyesha kwamba kuna ombi la chakula cha mwisho lipo, si kisheria, ni kitamaduni, na tamaduni hiyo haivunji sheria yoyote ile. Lakini pia tamaduni hiyo imekuwa ikikua sana katika sehemu mbalimbali na ikifuatiliwa sana katika nchi mbalimbali. Lakini pia tamaduni hiyo kama unaweza kufahamu kwa sababu haikinzani na sheria yote, basi huruhusiwi kuagiza vitu vyote ambavyo vinaweza vikawa viko kinyume na sheria ya sehemu husika. Ndio maana ya hiyo ni ombi. Pia ombi hilo unaweza ukakataliwa. Kuna sehemu unaweza ukakataa kwamba chakula hichi hapana, chakula hichi hapana, au umeagiza zaidi ya bajeti husika. Kwa kuna bajeti pia kwamba chakula cha mwisho kwenye sehemu hii au ya state hii au jimbo hili au nchi hii au kwa gereza hili basi ni Labda ni dola 40 au ni dola 50 au isizidi dola 100. Kwa hiyo ukiagiza anything beyond hapo hauwezi ukawa granted hilo ombi lako. Ni hilo tu ambalo nitaka kushare na wewe ujue namna gani ili chakula cha mwisho kipo katika adhabu ya kifo. Kwa hiyo asante kwa kunisikiliza, share, like and subscribe. Ni mimi Chris wa Court Store. Asante.